Waandaaji wa tuzo za East Africa Arts Entertainment Awards maarufu kama EAEA kutoka hapa ukanda wa Afrika Mashariki wametoa orodha ya washindi wa tuzo hizi. Tuzo hizi zimewahusisha wanamuziki, watayarishaji wa muziki, waongozaji wa video za muziki, managers pamoja na wadau mbalimbali wa burudani kutoka katika ukanda wa Afrika. Moja kwa moja naiona tuzo hii hapa ya People's Choice Artist of the Year, kwa maana ya kwamba imeenda kwa mshindi ambaye ni Diamond Platnumz kutoka nchini kwetu Tanzania. Tuzo ingine ni People's Choice Music Video of the Year Yatapita Official Video imeweza kujichukulia ushindi huu na tuzo imeenda kwake Diamond Platnumz pamoja na director Ivani akiwa ni mwongozaji wa video hiyo hapo. Lakini pia tuzo ingine imekwenda kwake mwanadada Zuchu akiwa amejichukulia tuzo ya People's Choice Best Female Artist kwa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki. Zuchu kutoka WCB ameibuka kidedea na kujinyakulia tuzo hiyo hapo. Tuzo ingine ni People's Choice Best Female Artist kwa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki. Tuzo imeenda kwake CEO wa WCB Diamond Platnumz Simba. Lakini pia tuzo ingine ni People's Choice African Artist of the Year, the African Giant himself Burna Boy ameweza kuondoka na tuzo hiyo hapo. Tuzo ingine ni People's Choice Global Collaboration Project of the Year, wimbo wa kwake Rayvanny akiwa amemshirikisha Gims kutoka kwa nchini Ufaransa, wimbo ambao unaitwa Senorita umeweza kuibuka kidedea na kumpatia Rayvanny pamoja na Gims tuzo hiyo hapo. Lakini tuzo ingine ni People's Choice African Album OEP of the Year, album ya kwake Adeleke Davido Obio, album ambayo inaitwa Timeless imeweza kuibuka kidedea na kuchukua tuzo hiyo hapo. Lakini pia tuzo ingine ni People's Choice Best Afro Native Single of the Year, huyu hapa wimbo wa kwake Mbosso Khan Mshedede umeweza kuibuka kidedea kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tuzo ingine ni People's Choice Best Digital or Trending Hit Single, na wimbo ambao umeibuka kidedea ni Single Again wa kwake Harmonize Konde Boy kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia tuzo ingine imekwenda kwake Fally Ipupa kutoka pale DRC Congo, na ameshinda tuzo ya People's Choice Live Performance Act of the Year, kwa maana ya kwamba mtumbuizaji bora wa stejini, ambapo kwa upande wa Afrika amechukua Fally Ipupa kutoka pale kwa majirani zetu nchini Congo DRC. Lakini pia kuna tuzo ingine hii hapa ya People's Choice Inspirational Leader of the Year. Tuzo imekwenda kwake naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo hapa nchini kwetu Tanzania, ambaye ni Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, ameondoka na tuzo hiyo hapo. People's Choice Collaboration Single of the Year, East Africa Meets South Africa, wimbo wa kwao Costa Titch akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Mageng kutoka kule South Africa, wimbo ambao unaitwa Superstar umeweza kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro hicho hapo. Ayra Starr, Best Choice African Music Video of the Year, wimbo unaitwa Rush umeweza kuibuka kidedea. People's Choice Media Personality of the Year, tuzo imekwenda kwake kaka yetu huyo hapa, mwandishi wa habari kutoka Tanzania, lakini pia ni mtangazaji na mzalishaji wa maudhui ambaye anaitwa Frederick Bundala maarufu kama Skywalker. Ameweza kuibuka kama yeye ndio media personality bora kwa mwaka huu 2023 na tuzo imeenda kwake. Tuzo nyingine hii hapa ni People's Choice Collaboration Single of the Year, East African Community, imewakutanisha wakali wawili, mmoja kutoka nchini Tanzania, mwingine kutoka kwa majirani zetu nchini Kenya ambaye ni Khaligraph Jones pamoja na Harmonize Konde Boy, wimbo unaitwa Kwame umeweza kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro hicho hapo. People's Choice Male DJ of the Year imeenda tuzo kwa Asumani DJ Ali B kutoka nchini kwetu Tanzania, ameibuka kidedea pia. East Africa People's Choice Collaboration Single of the Year, East Africa Meets West Africa, wimbo wa kwake Patoranking akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz Kolo Kolo umeweza kuibuka kidedea pia. People's Choice Best Afro R&B Soul or Jazz Single, wimbo wa kwake Barnaba Boy pamoja na Marioo ambao unapatikana kwenye albamu ya Love Sounds Different ya kwake Barnaba Boy Classic, wimbo unaitwa Marry Me ndio umeweza kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro hicho hapo. Lakini pia kuna hii hapa People's Choice Alternative Fusion Single of the Year, Tudigida ya kwake Eddie Kenzo kutoka nchini Uganda imeweza kwenda kwake pamoja na Roberto kutoka kule nchini Zambia. Tuzo hii hapa imewakutanisha wakali wawili kutoka barani Afrika, mmoja kutoka nchini Uganda, mwingine kutoka Zambia, na ndio wameweza kuchukua tuzo hii hapo. Lakini pia tuzo ingine imeenda kwake Marioo pamoja na Harmonize, wimbo unaitwa Naogopa, na ni People's Choice Collaboration Single of the Year Kutoka nchini kwetu Tanzania. Wakali wawili Toto Badi pamoja na Konde Boy wameweza ibuka kidedea katika kinyang'anyiro cha tuzo hizo kwenye kipengele cha Best Collaboration Single of the Year kutoka Tanzania. Wanetu wametuwakilisha vizuri kabisa. Lakini pia tuzo ingine ni hii hapa, People's Choice Best Rwandan Sound Single, wimbo unaitwa Kinyuma wa kwake Bruce Melodie kutoka nchini Rwanda, ndipo tuzo imeenda huko pia. Tuzo ni nyingi by the way, lakini tuzo ingine ni hii hapa, People's Choice Best Afro Pop Single, wimbo wa kwake Zuchu unaitwa Fire, umeweza kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro hicho hapo. Lakini tuzo ingine ni People's Choice Film Star of the Year, Florence Kasumba kutoka Uganda, lakini huyu ana uraia pacha nchini Uganda pamoja na German, ndio ameweza kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro hicho hapo. Listi ni ndefu, lakini pia naiona hapa tuzo ingine imeenda kwa mwanetu ambaye anaitwa Jay Melody, People's Choice Overall Hit Single of the Year na kupenda, wimbo ulihiti kweli kweli na umeweza kuchukua tuzo hiyo hapo, ambapo mwanetu Jay Melody ameweza kuwakilisha vyema kutoka nchini kwetu Tanzania. People's Choice Inspirational Single of the Year, My Life ya kwake Marioo imeweza kuenda hivyo, lakini pia kuna hii hapa ingine ni tuzo ya People's Choice Best Tanzanian Sound Single Bongo Flava Yatapita ya kwake Diamond Platnumz imeweza kuchukua tuzo pia. Ni tuzo ya pili. Huu wimbo umechukua tuzo ya wimbo bora wa mwaka, lakini pia ndio wimbo bora wenye flavor halisi ya Kitanzania, kwa maana ya kwamba ladha halisi ya Bongo Flava tunaipata kupitia wimbo wa kwake Naseeb Abdul Yatapita. People's Choice Artist Manager of the Year, tuzo imeenda kwake Mheshimiwa Hamisi Shaaban maarufu kama Taletale ama Babu Tale. Huyu hapa ni mbunge kutoka kule jimbo la Morogoro Kusini, lakini pia ndo artist manager wa Diamond Platnumz na tuzo imeenda kwake. Ushindi umeenda WCB. Lakini pia tuzo ingine ni People's Choice Collaboration Single of the Year, wimbo wa kwao Maboko Malai kutoka kule DRC Congo, Innoss'B pamoja na Awilo Longomba wameweza kuibuka kidedea. Listi ni ndefu sana, lakini pia naiona hapa tuzo ya People's Choice Audio Producer or Sound Engineer of the Year, tuzo imekwenda kwa Zombie S2KIZZY kutoka nchini kwetu Tanzania. E bana, tuzo nyingine ni People's Choice Album or EP of the Year. EP ya kwake Mbosso Khan, Kani EP imeweza kushinda tuzo hiyo hapo kwenda kwa Mbosso Khan Mshedede kutoka pale WCB Wasafi. People's Choice Songwriter of the Year, tuzo imekwenda kwake Bien. Huyu hapa ni artist ambaye anaunda kundi la Sauti Sol kutoka pale nchini Kenya. Tuzo imeenda kwake kama mwandishi bora wa nyimbo kwa mwaka huu 2023. People's Choice Rap of the Year, tuzo imetua hapa Bongo kwa mwanetu Mbuzi Young Lunya ameondoka na tuzo hiyo hapo. By the way, tuzo ni nyingi sana, tuzo ni nyingi kweli, listi ni ndefu, lakini kwa uchache au ni baadhi ya maartist. Kwa haraka haraka ukiangalia tuzo zimeenda sehemu tofauti tofauti, lakini kwa asilimia kubwa ama kwa kiasi kikubwa tuzo zimebaki nyumbani kwetu Tanzania. Ni hatua nyingine pia ambapo tunaona heshima, lakini pia tunaona maartist kutoka nchini kwetu Tanzania the way wanavyowakilisha vyema. Hii ina tafsiri gani kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwenye maendeleo ya muziki wa Bongo Flava? Tuambie kwenye comment hapo chini. Mimi ni Mausha Prasa, this is VOTNT ya VOT Media. Stay tuned na sisi kwa uchangamfu ambao upo tu hapa. Big shout out pia kwa Mama Sabrina Fashion kwa udhamini ambao wanatupatia lakini hawa hapa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa na wanapatikana mtaa wa Kaluta, Mwanza Town. Watumie ili uweze kuishi kijanja hapa town. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.